Mwambie jirani yako usikose mbingu. Mwambie usikose mbingu. Mwambie pambana. Mwambie pambana. Mwambie pambana. Mwambie hakikisha usikose mbingu. Mwambie hakikisha usikose mbingu. Mwambie hakikisha uwe miongoni mwa watakatifu ambao watapewa neema ya kuingia mji ule. Haleluya. Makofi kwa Yesu tena. Basi twende kwenye somo la mchana. Mungu anakwenda kusema na moyo wako. Jiandae kumsikia Mungu. Beba Biblia yako. Muhimu, kitu cha kwanza baada ya kuokoka, muhimu Mkristo kuwa na Biblia. Biblia ni kitu chako cha kwanza. Notebook, diary yani, lakini pia tense, ni vitu vya kwanza baada ya kuokoka. Amen. Muhimu kuwa na Biblia. Bwana asifiwe sana. Sababu ndio kiongozi wetu. Amen. Ndiye katiba yetu ya ufalme tunakokwenda. Katiba na sheria zipo kwenye Biblia. Kwa ni muhimu. Basi leo ujumbe wetu nasema upendo wako kwa Mungu hupimwa. Unaandika upendo wangu kwa Mungu hupimwa. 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 Upendo wetu kwa Mungu hupimwa. Upendo wako kwa Mungu hupimwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananifundisha ujumbe huu wa muhimu sana, niliposoma maandiko nikagundua kumbe upendo wangu kwa Mungu unapimwa. Vile ambavyo unaenenda, vile ambavyo unafanya, vile ambavyo unatumika, vile ambavyo unaomba, vile ambavyo unajitoa, upendo wako unapimwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatufungue kitabu cha Yohana. Sikilize kwa makini. Yamkini usiwe na muda mrefu sana, lakini kuna kitu Mungu anataka kuzungumza na moyo wako. Kuna kitu Mungu anataka aseme na roho yako. Yohana sura ya 21. Fungua wote Yohana sura ya 21. Wewe andika mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15 mpaka wa 20. 15 mpaka 20. 15 mpaka 20. Unaweza kutusomea, lakini mimi nitataka mstari mmoja tu ule wa 15. Ile ngoja msomaji wetu atusomee mstari wa kwanza mpaka wa 20.
Hadi wa 20, Biblia inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?"
Nataka hapo uweke Biblia yetu, tutajifunza hapo. Je, Simoni wanipenda kuliko hawa? Pigia mstari hapo, huko atasoma, tutakaa hapo. Endelea.
Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?"
Penda.
Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda."
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Yale 18 na 20.
Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kuchukua usikotaka.
Ndio. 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 Ndio.
Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Petro akageuka akamuona mwanafunzi anayependwa na Yesu anafuata, ndiye aliyeegama kifuani pake
Unaona? Anayependwa na nani?
na Yesu.
Umeona? Walikuwepo wengi, lakini anayependwa zaidi ya wengine anamfuata, kwa sababu upendo unapimwa. Upendo wako kwa Mungu unapimwa.
Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani akusalitie?
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Sasa unaweza kuona maneno haya Yesu anaongea baada ya kufufuka kwake. Na ameenda anamkuta Petro na marafiki zake wako wanavua samaki. Wamerudi kuvua nini? Samaki. Yesu anawatokea, na yule Yohana alimpenda Yesu anamuona Yesu asema Bwana ni Bwana yule. Petro kumbuka alikuwa uchi, akajitupa majini. Umeweza kuona akajitupa nini? Si kama alikuwa uchi hana nguo, nguo alizokuwa amevaa ilionekana kama yuko nini? Vipenzi. Amen. Nini sasa alipomuona Bwana, si kama alikuwa uchi naked kabisa. Walikuwa wanavua, si umeona wavuvi wakivaa nguo anazovaa mbele za Bwana ni kama alikuwa nini? Uchi. Asema akajitupa baharini, akaenda akatafuta nguo nzuri akavaa. Sasa hilo ni somo lingine, siko huko, lakini nataka tuone. Sasa anakutana na Petro na anaongea maneno mazito. Anaanza kwa kumuuliza swali. Anaanza kwa kumuuliza. Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simoni, je, Simoni mwana wa Yona, mwana wa Yohana, unanipenda kweli kuliko hawa? Ye Petro, Simoni mwana wa Yohana, je, unanipenda kweli kuliko hawa? Walikuwa wengi wamekaa. Sasa namuuliza, unanipenda kuliko hawa? Yesu ana swali analokuuliza. Yesu ana swali analokuuliza Salvatori. Je, Salvatori mwana wa Kornelio, unalipenda kuliko hawa? Yesu ana swali kwako Frenki. Anasema, je, Frenki, unanipenda kuliko hawa? Yesu ana swali kwako Baraka. Yesu ana swali kwako Kida. Anasema, je, unanipenda kuliko hawa? Ni swali ambalo Kristo anakuuliza Stella, anakuuliza Aluichi, anakuuliza Maria kwamba je, wewe Mage unanipenda kuliko hawa? Unaniabudu kuliko hawa? Unanithamini kuliko hawa? Unanijali kuliko hawa? Unanipenda kuliko hawa? Kweli unanipenda Linacha kuliko hawa? Unanijali kuliko hawa? Unanipenda kuliko hawa? Kweli unanipenda Linacha kuliko hawa? Ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikae vizuri. Nimekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Josia mwana wa Mwakifwamba, unanipenda? Unapokuwa mbele za wachungaji, unanipenda kuliko hawa? Wewe ni askofu, Yesu anakuuliza, je, wewe askofu unanipenda kuliko hawa maaskofu? Wewe kama ni nabii katika cheo chako, anakuuliza, je, unanipenda kweli kuliko hawa? Ni zaidi ya hawa. Hawa wananipenda, lakini vipi upendo wako wewe? Kama wewe unanipenda kuliko hawa? Si kwamba hawanipendi, wanampenda, Lakini je, katika viwango vya mizani ikipimwa, wewe Dina katika praise, wana praise anakuangalia Mama Samueli, wana praise mnaimba, anasema kweli mama praise, Mama Samueli unanipenda kuliko hawa. Anakuuliza Helena, unanipenda kuliko hawa? Yaani swali hili ni la kila mtoto wa Mungu, maana upendo kwa Yesu umezidiana.
Anakuuliza Helena, unanipenda kuliko hawa? Yaani swali hili ni la kila mtoto wa Mungu, maana upendo kwa Yesu.
Una watoto, hata watoto we mama unafahamu, utakuwa na watoto watatu, wanne, watano, sita, saba, na upendo kwa watoto kwa baba yao kwa sababu umetofautiana. Una watoto, amen.
Hata watoto unafahamu, watoto watatu, wanne, watano, sita, saba, na upendo kwa watoto kwa baba yao kwa sababu umetofautiana.
Na hata baba anajua mwanangu fulani, amen. Hata mama anajua fulani ananipenda kuliko hawa.
Amen. Na hata baba anajua.
Hawa ni watoto wangu, ananipenda kama mama yao, kama baba yao, lakini fulani amezidisha.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu upendo wake unapimwa kwa matendo yake anayotenda kwa baba yake, ndio anadhihirisha upendo wake zaidi ya wengine. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na Mungu anakuuliza, je, Isaya unanipenda kuliko hawa? Nini? Upendo wako utadhihirishwa na matendo yako yaliyo zaidi ya wengine, ndio anadhihirisha unanipenda kuliko hawa.
Utadhihirishwa na matendo yako yaliyo zaidi ya wengine, anadhihirisha unanipenda kuliko hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Simoni akasema, Bwana, unajua kwamba nakupenda. Wewe unajua kwamba nakupenda. Kumbe Yesu anajua. Halo.
Bwana
Simoni akamwambia Yesu, sihitaji kujieleza.
Yesu asifiwe.
Sihitaji kusema chochote. Ninachojua wewe unajua. Huhitaji kuambiwa chochote. Unajua kwamba nakupenda. Ni udhaifu tu.
Kusema chochote
Ni udhaifu tu wa kibinadamu, lakini nakupenda. Hata kama leo niko na chunga, lakini nakupenda. Najua wewe unajua, mama yako anajua, baba yako anajua, mchungaji wako anajua. Je, wewe kwa mchungaji wako fulani na mchungaji wake usiseme chochote, maana anajua ananipenda kuliko hawa. Kinachodhihirisha kwamba unampenda mchungaji wako kuliko wengine ni yale matendo unayomtendea, ni vile ambavyo unamsimamia. Hata mbele za Mungu Petro anaambiwa unanipenda kuliko hawa.
Unayomtendea ni vile ambavyo unamsimamia.
Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hupima upendo wako. Je, unampenda kuliko hawa?
Jina la Yesu.
Unampenda kuliko hawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Upendo kwa kanisa unapimwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akupe kuyaelewa haya niliyoyafunuliwa mimi.
Yesu hupima upendo wako. Je, unampenda kuliko hao?
Mungu akufunulia haya binti yangu, kijana wangu ulioko hapa.
Unampenda kuliko hao?
Huwezi kumdanganya Yesu kwamba unampenda.
Upendo kwa kanisa Bwana akupe kuelewa haya.
Huwezi kumdanganya, anajua kwamba umekuja humpendi. Hata ungeekti kulala chini, hata ungeekti kulia, hata ungelia na machozi, Yesu anajua. Hata ungeomba vyovyote ilivyo, Yesu anajua. Yesu anaelewa. Huhitaji mtu kukwambia, anajua unampenda na wewe mwenyewe unajua. Petro alijua kwamba anampenda Yesu, akasema, maana alisema hivyo akijua ni maiti gani, ni mauti gani itakao nini?
Anajua mwenyewe unajua. Petro alijua Yesu, akasema maana alisema hivyo akijua ni maiti gani, ni mauti gani itakao nini?
Atakao nini? Yaani kufa miguu chini miguu juu, nafikiri wewe unaweza kusema ni Petro akafa vibaya, kumbe maiti inamtukuza Mungu. Halo, si kama naongea na mtu hapa.
Itakao nini?
Si kama naongea na mtu hapa. Kumbe kuna maisha unaweza ukapitia ya tabu, ya shida, ya kusemwa, ya kudharauliwa, wakati watu wanafikiri jamani, huyu anapitia, jamani anapitia. Yaani Mungu anasikia raha, maana kupitia tabu yako, kupitia shida yako, unamtukuza Mungu, unampa Mungu utukufu, unampenda, hauangalii chochote.
Kumbe kuna maisha
Yaani upendo usio na sababu, umeamua kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Kwa anasema kwa sababu alisema hivi akijua ni mauti gani itakayomtukuza Mungu kwayo.
Kumpenda Mungu chochote.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mauti ilikuwa ni heshima.
Kwa sababu alisema hivi akijua ni mauti gani itakayomtukuza Mungu kwayo.
Ni heshima eti? Ni heshima. Ni heshima. Ni heshima.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa wanadamu ni aibu, kwa Mungu ni utukufu.
Lakini mauti ilikuwa ni heshima.
Haleluya. Haleluya. Wakati Simoni Petro wanasema wanatheolojia Anakaribia kufa, anakaribia kufa. Nini kilitokea? Wametaka kumkamata, wamekuja maaskari wanataka kumkamata aende akafe. Petro akaruka ukutani kwa nyuma akakimbia. Wakati anakimbia anakutana na Yesu, anakimbia anaenda waliko wale, anakutana, unaenda wapi? Akasema, nakimbia usiku hata mimi nikafe.
Kumkamata aende akafe. Petro akaruka ukutani kwa akakimbia.
Akasema nini? Basi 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 naenda mwenyewe.
Wakati anakimbia anakutana na Yesu, anakimbia anaenda waliko wale.
Basi akaenda kwa nyuma. Namtafuta nani? Unaenda wapi? Akasema wewe hapo ulikuwa usiulize mimi natafuta. Ila msiniue kama Bwana wangu. Niweni kichwa chini miguu. Alisema Petro mwenyewe. Haleluya. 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 Wakati anakimbia jaribu, ameshindwa, anakimbia mauti inaogopeka, anakutana na Yesu naye anakimbia, akamkumba. Usi Yesu, kwani vipi?
Wakati anakimbia jaribu, ameshindwa, anakimbia, mauti inaogopeka,
Nikimbia acha mimi niende. Akasema uende tena. Akakumbuka alimwahidi kwamba nakupenda kuliko hawa, siwezi kukuacha. Akarudi akawaambia, ni kweli mnataka kuniua, sawa, niueni, mnisulubishe, ile sio kama Bwana wangu. Mimi kichwa chini miguu juu, maana sina ambaye nimemfia, mimi ni mwanadamu kama wanadamu. Kumbe mauti ile ilimpa Bwana utukufu. Piga Yesu makofi. Haleluya.
mara sina mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokimbia jaribu, maana yake unamwambia Yesu akapigwa tena msalabani mara ya pili.
Haleluya.
Unapokimbia jaribu, maana yake unamwambia Yesu nenda wewe ukatemewe mate mara ya pili. Unapokimbia jaribu kwa sababu ya kile unachokiogopa, maana unamwambia Yesu nimeshindwa, mimi hili siliwezi, rudi tena msalabani, rudi tena ukapigwe tena, maana ile haikutosha. Unamrudisha tena mara ya pili akapigwe, ni kwa sababu upendo wako umepungua. Lakini wanafunzi wa Yesu wote vifo vyao vilikuwa ni vya ajabu. Mwingine alichuma ngozi, mwingine alipigwa msumeno, mwingine Paulo aliuawa kwa kukata kichwa kwenye gogo, kikapigwa kaa, kisha kaanza kurukaruka, kinasema Yesu anaokoa, Yesu anawapenda, Yesu anapaka kiwiliwili chake kinapiga na kichwa kinaongea, anakufa vifo hivyo. Nini? Kwa sababu alimpenda kwa moyo wake wote.
Yesu anawapenda. Yesu anawapenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Kinapiga
Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe.
hivyo hivyo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
wake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa upendo wako kwa Bwana ni kutafuta kufanya kitu kikubwa kuliko wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Upendo wako kwa Bwana ni kutafuta kufanya kitu kikubwa au kilicho bora zaidi ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa upendo wako kwa Bwana kutafuta kufanya kitu kikubwa kuliko wengine.
Upendo wako kwa Bwana ni kutafuta kufanya kitu kikubwa kuliko wengine au kuliko hawa.
Ni kutafuta au kilicho
Upendo wako kwa Bwana ni kutafuta ufanye kitu kizuri, kitu kikubwa kuliko hawa.
kitu kikubwa wengine.
Ni kweli wanawahi kufagia, lakini mimi nitajiongeza.
Upendo wako
Wakati wao wanakuja saa 12, mimi nitaamka saa 10 usiku nifanye. Amen. Bwana asifiwe. Ni kweli wao wanafunga siku 3, mimi nitaongeza siku 2 za juu. Haleluya. Ni kweli wao wanakesha mpaka saa fulani, mimi nitaongeza kidogo. Yaani kila wakati unatafuta kufanya kitu kikubwa, kitu kizuri kuliko mwingine. Haleluya. Nini inadhihirisha upendo wako kwa Bwana? Haleluya. Kwa upendo wako kwa Bwana unadhihirisha unatafuta kufanya nini kwa Mungu. Moyo wako una huzuni, unatamani nifanye kitu fulani kwa Bwana. Yaani unahangaika hata kama huna chochote, lakini unaugua, unatamani kifanye kifanyike, unatamani yaani kuna kitu ndani ya moyo wako unatamani kufanya kuliko hawa. Fungua Biblia yako, kitabu cha Luka, Luka sura 7 mstari wa 36 hadi 47. Mimi nataka ule wa 47, lakini twende tukasome Luka sura 7 tukaangalie historia na kisa kimoja kiko hapo. Luka sura 7, fungua, napenda ufungue kama na Biblia. Napoenda kwa pamoja.
Aliyekuwa mwenye dhambi.
Alikuwa nini?
Aliyekuwa mwenye dhambi.
Ndio.
Alipopata habari ya Alikuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake.
Semea hiyo ndio tunasema usikiza wengi. Mbona haipo?
Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia. Akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusubusu miguu yake na kuipaka marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akamjibu akasema, nadhani ni yule ambaye alisamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo hupenda kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakwambia dhambi zake zilizokuwa nyingi zimesamehewa, kwani ameonyesha upendo mwingi. Lakini yule aliyesamehewa kidogo hupenda kidogo. Bwana asifiwe. Sasa huyu mwanamke amemwalika nyumbani kwake ale chakula. Akaingia mwanamke mwenye dhambi, mwenye jina baya la ukahaba, akaanza kulia, akaanza kujutia alichokifanya, machozi yakitiririka kwenye miguu ya Yesu na akifuta kwa nywele zake. Machozi yanatiririka kama maji, anafuta kwa nywele zake, anafuta kwa nywele zake. Simoni akajisemea moyoni, wazee wa kuhukumu, naye anafuria kamasi, hujui Yesu kamtoa wapi? Mwache, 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 mwache na Mungu wake, mwache na Yesu wake, mwache. Unaye moyoni, Angelikuwa nabii, Angelikuwa nabii huyu, Angelijua mwanamke namna gani, wala asingeruhusu hata kabla. Shindwa moyoni, shindwa pepo, shindwa chafu, toka, kamata mwa Bwana mabwana. Yesu akasema, nataka niongee kitu. Akasema, ongea bwana wangu. Akasema kwenye mji fulani alikuwepo boss. Na huyu boss alikuwa na wafanyakazi wawili. Mmoja alikopa dinari 500 na mwingine akakopa dinari 50. Na hawa watu wawili ulipofika muda wa kulipa, wote walishindwa kurejesha. Na walipokuwa wameshindwa kurejesha, wakaenda kwa bwana wao kuomba msamaha, kwamba bwana, hatuna uwezo wa kurejesha marejesho. Yule bwana akasema, nimewasamehe. Wakatoka pale wanarukaruka, wana furaha kwa sababu wamesamehewa. Bwana asifiwe. Sasa akamgeuka sema, hebu niambie wewe akida, Niambie mtumishi wa Mungu, uliokuwa una hukumu moyoni mwako. Hakumwambia nishike mahukumu yako. Katika hao wawili ni nani ambaye atashukuru amesamehewa nyingi? Akasema, hey, mzee, hey, hata ningekuwa mimi ni yule wa 500 yule. Yule wa 50, wa 50, hata 50, hata ngeomba hata mtu angempa. Lakini huyo wa 500 huyu najua ndio alishukuru zaidi. Hata maombi ya kushukuru yametofautiana. Yule wa 500 na wa 50 yametofautiana. Hata mifungo ya wa 50 na 500 yametofautiana. Hata maombi, hata makofi, hata sifa, hata sadaka, hata chochote, yule wa 500 na 50 wametofautiana, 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 wametofautiana. Yule wa 500 na huyu wa 50 wametofautiana. Akamwambia, umeamua vema, umeamua haki. Hata mimi ningesema vivyo hivyo. Wa 500 na wa 50 ni tofauti. Anadaiwa milioni 500, anadaiwa 500,000. Yule wa 500 atashukuru zaidi, na pia atakamata miguu, yani maombi yake na kutoka hapo hatataka ondoke haraka, ataikamata ile miguu, atamshukuru kwamba nilikuwa akili yangu haiwezi, hata ningeliuza mwenyewe, ungeuza kajumba kangu, ungeuza watoto wangu, hela hiyo isingetosha. Alo, alo. Akaanza kumwambia, nilipokuja hapa wewe ulinialika, ukunipa hata maji ninawe miguu yangu. Akaanza, kweli kweli kweli, hivi kwani sikumpa hivi, nisauje? Mwana mwanamke huyu tangu tulipoingia humu ndani machozi yake. Kumbuka zamani walikuwa wanatembea kwa miguu, magari hayakuwepo, magari yalikuwa ni punda. Amen. Amen. Sasa Yesu ametembea kwa miguu, vumbi limekaa mpaka huku. Alafu fikia lile vumbi linafutwa kwa machozi na kwa nywele zake. Sio sasa hivi nikitembea hapa kiatu changu bado hakina vumbi. Amen. Hata ukiweka maji hamna shida, lakini fikiri nenda wakati ule hakuna magari, ni vumbi, barabara sio za lami kama sasa hivi, hakuna vitu, ni vumbi kali. Wametembea, ametembea, alikuwa anazunguka, vumbi limefika magotini. Mwanamke yule haangalii vumbi, analia, sema tangu amefika hapa hajaacha, machozi yake yamegeuka kwa maji ya kunawisha miguu yangu. Na sio tu hiyo, taulo lake sio nguo yake, sio kanga yake, nywele zake za thamani, nywele zake za thamani ndizo ametumia kupuangusia yale machozi miguu yangu. Akasema, waoneje? Kwa sababu ya upendo huo mwanamke, umesamehewa dhambi zako zote. Kwa kuwa aliyesamehewa sana anapenda, aliyesamehewa anapenda, kwa sababu upendo unapimwa. Akijaga kwenye ibada, anaangalia aliyefika, akamaanisha kwenye ibada, na kuta umefika, tangu umefika unawaza matembele nyumbani, unawaza madeni, unawaza watu wanaimba, we hauko hapa. Anaona nini? Haoni thamani, haoni kuna kitu Yesu kafanya kwenye maisha yake, atakuwepo hapa. Amen. Anapima kwenye mioyo yenu. Wakati unaomba, uambiwi omba, uambiwi fungua, waambiwi. Anayempenda Mungu Yesu atamuona, atajua ambavyo anajibidisha. Akifika hapa, ufahamu wake, akili yake iko kwa Bwana. Anawaza tu kumpendeza Bwana, anawaza tu kumsikia Bwana. Sasa mimi ni mwenye dhambi, niko hapa Bwana, nisiyestahili, sistahili chochote, mimi ni mavumbi tu, siwezi kufanya chochote. Yuko mbele za Bwana analia. Yesu akamwambia, umeona huyu mwanamke amependa sana, na kwa Sababu ya upendo wake sana na dhambi zake nyingi zimesamehewa. Kumbe angependa kidogo hata dhambi zake. Unachokitafuta kwa Mungu na machozi yako kwa hicho unachokitafuta vinalingana? Unachokiomba kwa Mungu na machozi yako na maombi yako na muda wako vinalingana? Kwa sababu Mungu hupima. Mungu hupima. Ripokata sheporia. Roho Mtakatifu anaongea na mtu. Jiulize kile unachokiomba kwa Mungu na maombi yako na vile umefanya kwake vinaendana, vinashabiana? Yesu akamwambia huyu mwanamke kwa machozi aliyoyalipa na gharama ya nywele alizotumia kuondoa hii, na mimi nasema umesamehewa dhambi zako nyingi. Alijua ni nyingi. Yani kama ni ukahaba, ni ukahaba uliopitiliza. Yani umepitiliza. Ndio maana hata akasema angelijua huyu mwanamke ni mwenye dhambi wala asingemsogelea. Maana hata dunia ilimkataa, hata dunia ilimtenga. Hakuna mtu aliyetamani kuwa karibu naye, hakuna mtu aliyetamani kupiga naye picha. Yani hata itakapiga tu mtu anakimbia. Umeiona watu wanatamani kupiga picha na wewe, ni kwa sababu ni mtu mwema. Amen. Lakini ukiwa mtu mbaya, ukitaka kupiga picha shanga mtu, wewe unataka nikakamata nikakwambia. Huyu mwanamke hawakutamani hata ingie nyumbani aombe maji, lakini alitumia tu kufosi, akagundua watu wamekaa wanamshangaa Yesu, akajipenyeza, akakaa miguuni kwa Yesu, akajua hapa hawezi kanitoa hapa, maana hakuna mtu angemruhusu aingie mle ndani kwa sababu ya dhambi zake. Lakini ona gharama aliyolipa, na yeye alijua, wala hakusema kitu, alikuwa analia tu. Mwana ambaye Yesu, najua mimi ni mwenye dhambi, nami nimechoka hii roho, hakuna kunisaidia, watu wananihukumu, akida huyu ananihukumu, huyu kuhani ananihukumu, baadaye anisaidia ananihukumu, sina mtu akunisaidia isipokuwa ni wewe tu. Yani wewe ukiniacha nimeisha. Akalia, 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 na Mungu akaona kilio chake na machozi yake, ana sababu ya kusamehewa dhambi zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri kuhusu maisha yako. Fikiri kuhusu wokovu wako. Kienda kwa Mungu kama unataka, kama hutaki. Unataka kuomba kama unataka, kama hutaki. Afa naangalia. Nataka niingie Yerusalemu mji ule. Nikapite mlango aliopita Petro. Nikapite mlango aliopita Yohana. Unataka na wewe uingie mlango alioingia walioingia mitume wake kwa roho ya namna hiyo. Unafikiri inawezekana? Nafikiri inawezekana. Wokovu sio lele mama. Wokovu sio kama unavyofikiria. Sio tu kuvaa kilemba, sio tu kuvaa suti, sio tu hivyo. Kuna zaidi ya hapo. Lazima uongeze. Wokovu ni zaidi ya hapo. Lazima uongeze, uongeze viwango. Wakati wenzio wamelala, unasema hapana, acha mimi niamke nisome Biblia. Ulikuwa ni muda wako wa kulala, lakini unaacha kulala unasoma Biblia. Wakati Mungu anapita usiku, anaangalia watakatifu, anakuta jamaa anakoroma, jamaa anakoroma, huyo anakoroma, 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 anarudi. Anamkuta kuna mmoja yuko Mungu mwenye koma na usingizi, Mungu nimechoka, lakini lazima niombe kidogo, lazima nikeshe kidogo, lazima ninene kidogo. Anasema yes, huyu ananipenda kuliko hawa. Hawa wangu wananipenda wasingelala. Lakini wewe unasema kila siku nimechoka, kila siku nimechoka, nafanya kazi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Endelea kuchoka, endelea kuchoka. Lakini wako waliochoka kwa sababu ya upendo wa Mungu, hata kama umechoka, mwanao akiumwa, wewe kusema hapana, wanasubiri kesho asubuhi blessing, Nimpeleke hospitali, anaumwa kwa bwana, nisubiri kesho. Hata kama unaumwa utamweka mgongoni, utakimbia, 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 umpeleke hospitali. Nini kinakufanya uende usiku wakati umeshoka? Ni kwa sababu ya upendo. Hata kama kuna mvua, hata kama kuna mvua, lakini kuna hatari inamkuta mtoto wako, utatoka na mvua, hautaiona mvua, utaenda ukamwokoe mtoto wako. Kwa nini unaenda? Kwa sababu ya mvua? Ni kwa sababu ya upendo. Upendo hauzuii na mvua, upendo hauzuii na giza, upendo hauzuii na chochote. Ukimpenda Bwana hakuna cha kukuzuia. Anasema hata maji mengi hawezi kuzuia upendo. Nini kinaweza kuzuia maji yasipite? Mto umefungukia huko, kingo zake unapita. Hata ungeweka ukuta wa namna gani yatapita tu. Yatapungua chini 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 chini, yatapita juu, yatapita chini, yatapita juu. Unashangaa ukuta. Oh. Lakini mimi nasema upendo una nguvu kuliko maji mengi. Haleluya. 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 Nasema upendo wa Mungu mkuu ukiingia ndani yako, anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Alimpenda Kristo akasema ni kitu gani kisimame? Ni mauti. Kitu gani kisimame? Ni njaa, ni chakula, ni mume, ni mke, atanitenga mimi na Mungu? Akasema hakuna, hata malaika hawezi kunitenga na Yesu niliyemfahamu, na Yesu niliyemjua, na Yesu niliyemuona. Hakuna cha kunitenga, kwa sababu upendo wako kwa Mungu una nguvu kuliko bomu la atomiki, una nguvu kuliko nyuklia. Nyuklia inaweza ikasimama kwenye upendo. Haleluya, haleluya! Kwa sababu upendo ni Mungu mwenyewe. Kwa nini una nguvu kuliko mauti? Upendo ni Mungu mwenyewe. Anasema kwenye Yohana, Mungu ni upendo. Unapozungumzia upendo, unazungumzia Mungu. Unafanya mambo ya upendo, unafanya mambo ya Mungu. Unafanya kama Mungu. Kwa sisi ni miungu. Kwa unapomjali mwenzio katika shida ukamjali, umeonyesha upendo, kwa wewe ni Mungu. Hamjanielewa. Hamjanisikia. Haleluya. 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 Unapomwombea mwenzio, ukaamka usiku, ukaacha usingizi, ukaamua uombe kwa ajili ya Emmanuel, niombe amani yake, niombe afya yake, ukaacha vingine, umefanya upendo, kwa hiyo wewe ni Mungu. Haleluya. Sisi ndinyi miungu wana waliye juu. Ni miungu kwa nini? Kwa kudhihirisha ule upendo. Maana yeye jina lingine anaitwa upendo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiwa na upendo huu ndani yako, hakuna kitu cha kukuzuia. Sio kifo. Unaogopa kifo? Upendo hauko ndani. Waling'ang'ania kifo. Kasome historia ya kanisa. Mfalme Nero akati anaua watu, alikuwa anakamata warokole. Simba wali mwezi mzima, miezi miwili wanakaa simba na chui hawajala. Afu wanawafungulia uwanja wa taifa, wanakaa pale. Afu anaita watu, warokole wote wanakamata wanaweka mle. Afu wanaachia watatu watatu, simba wenye njaa wanawakamata, wanawalalua, wanawachanachana, wanakula mpaka mifupa. Kumbuka simba 30 kwa mtu mmoja wenye njaa, wakimkamata wanamlalua, anakufa, watu wanashangilia. Alafu huku ndani anasema naenda mimi, nafuata mimi, nafuata mimi niende, nifungulie niende, nifungulie niende, anafunguliwa, anaenda, anakufa. Aliye nyuma anasema hapana, ni mimi, zamu yangu mimi, zamu yangu mimi niende. Wakati watu kuwa wanashangaa, watu wanaomania kwenda wakafe, wakafe kwa sababu ya upendo wa Mungu. Watu jukwani wakasema haiwezekani. Anakufa mmoja, wanaokoka 100 jukwani. Anakufa mmoja, wanaokoka 100 jukwani. Mfalme akasema hii sielewi, hii sielewi. Mimi nafanya hivi ili watu waogope kuokoka, lakini baada ya kuogopa kuokoka watu ndio wanaokoka. Nini? Wamewaona wale warokole wanakufa, wanashangilia, wanakufa, wanamtukuza Bwana, wasema asante, nataka nirudi kwa Baba. Wanagombea kufa, hawakimbii kufa, wanagombea kufa kwa sababu ya upendo wao kwa aliyewaumba. Haleluya.
Mmoja wakati tuko kule tunaanza kanisa, aliokoka. Mimi akamwambia chagua mimi na wokovu. Nimeacha dini yetu kubwa, chagua. Akanifuata sana, mchungaji, nimetafakari wewe na watoto wanne, mimi sina kazi, mume wangu ndio mwenye kazi na ameniambia nichague. Kwa nimechagua mume. Akasema umechagua fungu jema. Umechagua fungu jema. Haleluya. Nenda kwa mama. Amechagua hicho. Hataki shida. Sijui kufanya biashara mimi. Sijui mimi nikiachwa. Sina kazi yoyote, nikiachwa nitaenda wapi? Kwa kumwacha mme nakubali kwenda kwa. Wakamwacha Yesu akaenda kwa nani? Kwa mme. Upendo. Hakuna alichoona Mungu amemfanyia. Akathamani mme, akathamani ndoa kuliko Mungu. Mungu nampenda na wewe mume wangu nakupenda. Na hata watoto wangu nawapenda. Uamuzi sina. Amen. Nimechagua Mungu, nimekuchagua na wewe. Haleluya. Haleluya. Chagua, sina cha kuchagua. Nimemchagua Mungu, nimekuchagua na wewe. Sasa wewe ndio mwenye maamuzi. Halo. Haleluya. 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 Ila mimi sina maamuzi mengine. Mimi nimemchagua Mungu aliyeniumba, lakini kwa kuwa niko duniani na wewe nimekuchagua, sitakuacha. Ila wewe sasa maamuzi yako kwako wewe, ufanye uchague nini. Sasa upendo unapimwa. Mungu anapoleta haya mawili yakaja mbele yako, Yesu amekaa huku, shetani amekaa huko, afu wote tutaona atamchagua nani, hela au mimi. Chukua hela hii, chukua hela hiyo. Chukua mzigo huo. Chukua mzigo huo, shetani. Chukua mzigo huo, utakufa maskini. Chukua mzigo huo. Mungu anasema lakini dhambi. Angalia watoto wana. Hata ile kodi tunadaiwa kodi. Kama fulani deni sana kudai. Huu muujiza umetokea. Tokea wewe hauji mara mbili. Bata haiji mara mbili. Maandiko mengi sana, analeta maandiko mengi kweli kweli. Lakini mzigo huu una uchafu. Sasa sauti ya Mungu iko ndani. Inasema hapana, usichukue. Afu inakaa kimya. Shetani anaongea maneno 1000, hapana chukua kwa sababu moja mitatu anakushawishi. Ukiona sauti yote ya shetani na ya Mungu ile ambayo inakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, usikatae, usikubali, wewe fanya hivi. Ukiona mambo mengi ujue huyu ni yule ya Mungu inakuja kwa mbali. Lakini acha tu. Afu inakaa kimya. So wewe uweze kuacha, utaonekana mjinga ukisamehe, wewe utaonekana mjinga wewe. Wewe una akili kweli wewe. Anainuka na jirani, anakuja na jirani, anao wengi. Halo. Atamuinua na jirani yako na rafiki yako, wote watakuja wanakuita. Unaona kabisa kabisa ile kabisa kabisa. Lakini ya Mungu ya ndani inasema hapana, hiki unachokifanya sio, hiki sio sawa, hiki unachotenda sio sawa. Sauti ya ndani ndogo iko kule ndani. Nikawaambia juzi kwenye kundi kwamba uwe makini kumsikiliza Mungu, maana anaweza kusema kupitia punda wako, anaweza akasema kupitia jogoo. Alimkumbusha Petro wakati anamkana Yesu, jogoo akawika huku, akakumbuka du, alisema akiwiku sanikano malanga mana tatu ejo nisamee nikalia we. Alipofika akasema kamwambia na Petro aje tukutane Galilaya, maana nishamsamehe maombi yake nilisikia. Akasema wanafunzi wake tukutane wapi? Pamoja na sababu alishajua na mimi nimefanya nini? Sistahili. Nimemkana mara ngapi? Mimi nakufa na wewe mzee. Mimi nife mimi. Wataacha wapi? Petro, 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 Petro. Wewe mdomo uwe Petro, mdomo uwe Petro. Ujihadhari. Mimi ni mtakatifu. Sifanya dhambi mimi. Sio kwa nguvu zako. Sio kwa nguvu zako.
Kama kuna siku umeshinda jaribu, sio kwa nguvu zako. Kama kuna dhambi umeishinda, sio kwa nguvu zako. Usijisifu. Usijisifu. Akiondoa mkono wake haui yule. Huyu ni Petro ambaye alisema Yesu, mimi nakufa. Yaani hivi Yesu. Mzee acha bana mzee. Wewe mzee acha bana, acha. Mimi nakuacheje wewe? Kwa mfano, nakuacheje? Nakuacheje? Ah? Mimi hao watu hao, mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Petro kabisa Petro. Mimi nakwambia ameona miujiza yote ile wewe. Akajua Yesu hawezi kufa. Bahari ilisimama. Hawezi kufa na kufaje? Ameshuhudia, wanataka kumkamata jamaa anapita katikati yao, anaondoka. Wanataka kumtupa kaza, huyu hawezi kufa. Ndio maana alikuwa anasema hivyo. Sasa mwana amekamata. Hivi ni Yesu kweli huyu anakamata na matepo kabisa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu gani? Sema ni nani? Iko tu kimya. Yesu kabisa. Tumeona kabisa mlimani kule Musa na Elia wanashuka. Tumesikia sauti anasema huyu ni mwanangu mpendwa, na afu leo anapigwa makofi. Na mimi simjui bana, simjui kabisa. Mambo gani? Acha nikavua zangu tu samaki kule. Simjui mimi. Simjui mimi. Siwezi kuwa na mtu wa vipi bana? Piga makofi kabisa mwana wa Mungu kabisa. Mungu amesema kabisa mbinguni. Unaita tu, ita tu moto kwa Mungu, moto ushuke. Ana maandiko, anajua kina Petro waliita moto, kina Elia ukashuka. Sasa anaita tu moto. Shuka kama vyote hivi vinakuwa, afu mimi nakuwa waziri mkuu. Sasa najua mama ndio nitajenga kanisa langu, afu tena anaondoka, anaondokeje? Lakini alikumbusha akasema kabla ya tatu jogoo atafanya nini? Kwa hiyo uwe makini kuisikia sauti ya Mungu. Inakuja kwa upole sana. Jogoo akawika. Leo anawika. Kuna sehemu Mungu anakukumbusha. Nasema jogoo anawika. Jogoo anawika. Jogoo anawika kwa wana wa Sayuni. Kumbuka ni wapi mlikoachana na huyu Bwana. Kumbuka upendo wako kwa Bwana. Uliachana naye wapi? Wapi ulipunguza upendo wako? Wapi? Anajua, anaelewa kwamba umemwacha, anaelewa kwamba umpendi, anaelewa na anajua unampenda, anajua umemaanisha. Yote haya anayajua. Wanaompenda anawajua, wanaompenda anawajua, wanaosuka anawajua, wanaomaanisha anawajua. Sasa twende kwenye eneo letu. Twende kwenye somo letu. Ukiwa unampenda Mungu, je, unaweza kufanya kitu cha ziada kuliko wengine? Ikiwa unampenda Mungu, je, unaweza kufanya kitu cha ziada kuliko wengine? Ikiwa unampenda Mungu, je, unaweza kufanya kitu cha ziada kuliko wengine? Ndani ya kanisa la wana wa Sayuni. Ikiwa unampenda Mungu, je, unaweza kufanya kitu cha ziada kuliko wengine? Ikiwa unampenda Mungu, unaweza kufanya kitu cha ziada kuliko wengine? Yohana 12:1 hadi 8.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 8. Biblia inasema, basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania.
Yesu alifika Bethania.
Alipokuwapo Lazaro.
Sikia.
Yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Ndiyo.
Basi wakamwandalia karamu huko.
Karamu huko.
Naye Martha akawatumikia.
Martha naye akawatumikia.
Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Aliyemfufua, ndiyo.
Basi Mariamu akatwaa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake.
Sikia. mara ya pili yenye thamani nyingi,
Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vitu vilivyotiwa humo.
Sikia. Na alijua Yesu hajui kama ni mwizi.
Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Bwana asifiwe. Tumeongea na mtu hapa. Kuwa makini na ushauri wa watu. Sio kila anayekupa ushauri anakupenda. Mwingine ni ushauri wa kukuangamiza. Mwingine ni ushauri kwa sababu kuna vitu anapata. Uwe makini na watu wanaokupenda. Sio wote wanakupenda. Wengine kwa sababu ya vitu ulivyo navyo ndio maana wanakupenda. Kwa sababu ya kitu ulicho nacho ndio maana wanakupenda. Halo, anasema huyu si kwamba anawajali watu, kwa sababu alikuwa anashika fuko na akapiga meza, hii dinari 300 inauzwa hapa, nikipiga panga na 100 ya kwangu ikawa pembeni hapo. Halo, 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 halo. Kwa Yesu anawajua. Daraja hili bilioni 700. Si kama wanawajali wananchi. 700. La 220. Ya ngapi huko imeenda. Alijua. Halo. Sasa tuache hiyo. Turudi kwa huyu mwanamke. Sina sababu ya kuongelea Yuda, leo unamuelewa, lakini kuwa makini na ushauri wa watu. Amen. Sio kila anayekupa ushauri kumbe mwingine nyuma yake, kwa nini ananiambia hiki? Uwe makini kumwangalia nyuma ya hicho anachokuambia. Mwingine anasema kwa sababu kuna kitu anataka kwako. Amen. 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 Anakuja kwa namna ya kukupenda na kukupa ushauri, mimi ndoa yangu, kumbe anataka asikie ya kwako. Anaanza na ya kwake. Anakuambia ya kwangu, yani mume wangu anisumbua. Niombee tu chosi, niombee. Na unaanza na mimi unaanza kufunguka, najua yes, nimemkamatia hapo. Kuwa makini. Amen. Nimeongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana akupe macho ya kuona. Bwana akupe macho ya kuona. Uwe na jicho la kuona mbali. Uwe na uwezo ukasoma mawazo yake. Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini ameniambia hivi? Salamu hii ni ya namna gani? Mbona sielewi elewi? Mbona tafuta kujua salamu hii ni ya namna gani? Kwa nini amefanya? Kwa tuache huko. Sasa tunarudi kwa huyu mwanamke, anasema Martha akawatumikia na yeye akachukua marhamu ya thamani nyingi. Sema nyingi. Sema nyingi. Sema nyingi. Sema nyingi. Kiwango cha thamani ya ile ile, unaona, ndio kiwango cha upendo. Kumbuka kwanza ndio huyu aliyemimina machozi kwa nywele zake akasamehewa. Anarudi kwa ile kiwango cha kumpenda kwake Mungu, anadhihirisha kwa matendo ya kutoa kitu cha thamani. Shika naongea na mtu hapa. Tunarudi mwanzoni, amesamehewa dhambi kwa kulia, kwa kuomba toba, akamsamehe. Akasema huyu amependa sana. Sasa ili adhihirishe kama amependa sana, anachofanya anakuja mbele ya wanafunzi wa Yesu, anamimina mafuta ya thamani nyingi na akafuta kwa nywele zake. Alafu akasema nyumba ikajaa harufu nzuri. Sema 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 harufu nzuri. Kumbe kuna mtu ibada leo imekuwa nzuri. Wiki nzima alifunga akiombea ibada. Waimbaji wakiimba utukufu unakuwepo. Mhubiri akihubiri utukufu unakuwepo. Nyumba inajaa harufu nzuri. Watu wanatamani kuendelea kusikia Mungu. Nini? Kuna mtu mmoja amelipa gharama ya marhamu, ya afya, ya uzima. Kila mmoja kwa kadri ulicho nacho. Mungu anaangalia kipimo chako cha kutoa, kipimo chako cha kuomba na upendo wako kwa Mungu. Huo ndio upendo wako. Haufanyi nje ya hicho. Si kama naongea na mtu hapa. Si kama naongea na mtu hapa. Bwana akupe kuelewa, Bwana unanipenda kuliko hawa. Anaangalia unachofanya. Anaangalia mahudhurio yako. Anaangalia matoleo yako. Anaangalia maombi yako. Anaangalia unanipenda kuliko hawa.
Akasema mwacheni huyu mwanamke, amefanya jambo jema. Jambo jema. Tafuta kufanya jambo jema kwa Bwana. Tafuta kuleta harufu nzuri kwenye mwili wa Kristo. Nyumba ijae marhamu. Jambo gani limepungua? Tafuta kulifanya. Jambo gani haliwezi? Tafuta kulifanya. Unaweza ukatoka ukaenda ukashuhudia, watu wakaokolewa, nyumba ya Bwana ikajaa harufu nzuri. Unaweza ukatoka ukafanya vya kufanya, ukafanya kwa uwezo wako. Wewe ambaye huna, unaweza ukafanya zaidi ya hapo, ukafanya zaidi ya hapo, zaidi ya hapo, fanya zaidi ya hapo, ili udhihirishe upendo wako kwa Mungu. Fika muda wa kutoa 10,000, 5,000, 2,000, 1,000, 500 hamna, mtoe tu 1,000. Tena ukifika uoneshe heshima sasa kwa watu. Kana kwamba unampenda sana Mungu. Angalia. 10 imeachwa, 5 imeachwa, 2 imeachwa, 100 ndio. Halo. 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 Mungu yupo kwenye kapu la sadaka. Alijueje? Akamuulizia kwenye Biblia inasema alikuja mwanamke nini? Akasimama kwenye kapu akawaangalia wakitoa, akamwona. Angalia na moyo wake na angalia. Halo. Halo. Moyo. Ndio maana nampenda atoae kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Moyo wa kupenda unampa kitu bora ambacho Mungu anataka. Unafanya bora kwa moyo wa kupenda, sio wa kulazimishwa, sio wa kuguswa. Amen. Anapenda uombe kwa moyo wa kupenda. Hata wana maombi, kutangaza maombi ya mkesha hapa, mkesha kalazimisha. Watafika wengine hapa anasinzia tangu mwanzo mpaka anaondoka anasinzia. Hakuna nilikuwa umelazimisha nenda kwa mkesha. Lakini anambia hata kama amechoka anasinzia huko, anaamka anaomba. Anasinzia. Mungu anajua kwa kweli mtu ambaye amechoka ni kwa sababu tu ya mwili umechoka, ila roho yake hata kama umelala lakini roho yako inatamani kwa nini? Kwa angeweza kukaa nyumbani kwa sababu ya muda wako, kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo ungelala nyumbani kwa sababu umechoka, lakini unasema hapana, Bwana nikasinzie kanisani. Haleluya. Unafika unasinzia, Mungu anaona ameomba kuliko unayeomba. Wakati unawaza nyumbani, unawaza maharage, mwingine unaomba ili watu wajue na sauti kubwa, mwingine huyu anasinzia, anarudi kwa Mungu, amepokea kwa sababu moyo wake umetamani. Haleluya, haleluya. Chochote unachokifanya kifanye kutoka ndani ya moyo wako. Mungu hutazama moyo, Mungu huangalia moyo. Kama ni kuimba, imba kutoka ndani ya moyo wako kwa nguvu zako zote. Unamuimbia Bwana, unamsifu Bwana. Wewe kama ni kupiga makofi, piga kwa moyo wako wote. Kama ni kulia, lia kwa nguvu zako zote, maana uko mbele za Bwana aonaye sirini. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Hebu tuangalie Marko 14:3-9. Tuone huyu mwanamke eneo la tatu tena. Kuna kitu kiko pale kinaongezeka. Marko 14:3-9.
Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 9. Biblia inasema, naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake.
Sikia. Sabini kichwani, sio miguuni, hiyo kichwani.
Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii?
Sikia. Sikia.
Maana marhamu hii ingaliweza Kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke.
Wakamnung'unikia sio kidogo.
Sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha?
Sikia maneno ya Yesu.
Amenitendea kazi njema.
Bwana asifiwe. Endelea, mwisho inamaliziaje? Sikia.
Maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema.
Sikia.
Lakini mimi hamnami siku zote.
Ndiyo.
Ametenda alivyoweza.
Ndiyo.
Ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko.
Ndiyo. Ndiyo.
Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili tendo alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Ndiyo. Sema na huu upendo aliouonesha kwangu utatajwa kwa kumbukumbu duniani kote wanakohubiri Injili, pamoja na hapa wana wa Sayuni leo miaka 2000 iliyopita. Haleluya. Haleluya. Tendo hili, upendo huu aliouonesha huyu mara ya kwanza, huyu machozi alifuta miguu yangu kwa nywele kwa machozi. Mara ya pili ameenda amemimina mafuta ya miguu yangu, nyumba ikajaa safi. Mara ya tatu anamimina kichwani, ni yule yule. Nini kule mwanzo, narudia mwanzo, amesamehewa sana, anapenda sana, haoni vitu ni vya thamani kuliko Mungu. Ameona hata ningelikuwa navyo nikaenda jehanamu hainisaidii. Ni yeye ningefanya kwa Mungu ambaye nitaenda kukaa kwake. Haleluya, haleluya. Huyu mwanamke anafanya jambo jema, anafanya jambo jema ambalo hataondolewa, ambalo hataondolewa. Popote inapohubiriwa Injili, jambo hili litatajwa. Ni kama kumjengea Mungu nyumba. Hata ungeondoka leo wewe, vizazi na vizazi vitakavyokuja vitaabudu hapo, na jina lako litatajwa kwenye ile misingi. Hamjanielewa ninachozungumza? Amen. Unafanya jambo kwenye madhabahu kwa Mungu, haufanyi kwa ajili yako. Yule mwanamke hayupo, yuko mbinguni. Bibi sasa hivi kile injili inapohubiriwa anaitwa mbinguni, anakaa anasikiliza. Kwa kama duniani kote anahubiri ujumbe huu, anakaa, unaona alichofanya, anasikia raha. Hata maana angefanya zaidi. Alifanya kwa kadri uwezo wake. Anasema watu walimnung'unikia. Si kama unaelewa. Unajua, anakutana na wanafunzi wa Yesu wakina Yuda, wanasema wewe umezidi na wewe. Si ungeenda kwenye mfuko huku, tutoe hapa tuwape maskini. Kwani maskini leo hii maskini tumekuwa mdili. Watu wale wanaanzisha vituo vya watoto yatima, kumbe yatima ni yeye mwenyewe. Zikija hela anakula yeye. Shanga vituo vya watoto yatima leo vimekuwa hata leo haijaisha kina Yuda yako leo mpaka leo. Halo? Anataka asaidie wahitaji. Matangazo mengi. Hela ikija yatima yeye na watoto wake. Wale yatima hawapewi kitu. Akasema hao mnao siku zote. Amen. Bwana, si kama naongea na mtu hapa. Si kama naongea na mtu hapa. Mwanamke amekutana na kikwazo cha kwanza, angelijua alikuwa mwenye dhambi. Amekutana na akida. Mara ya pili anakutana wanafunzi wake. Mara ya tatu wanafunzi wake wakamnung'unikia, wakamkasirikia. Yani mali ya hawakuwepo alikotafuta, hawajui amepateje, lakini kunung'unika wao. Hebu niangalie mwanadamu alivyo. Hivi unafikiri utawapendeza watu wote duniani hapa? Wataka kufanya vitu kuwapendeza watu walioumbwa na Mungu. Hawa walikuwa na Yesu jamani. Siku mimi nahubiri Yesu hujamuona. Tunasikia uwepo wake, uwepo wa Mungu huko hapa. Haleluya. Wao walikuwa wanakaa naye kama hivi, yani Yesu yuko. Alafu anaongea sio sirini. Yesu, hivi Yesu anaisikieje? Yesu aisikieje moyoni? Wanafunzi na wewe umetoa sana. Ni kwamba huyu hastahili kupe. Walikuwa wanamchukulia kwa namna ambayo sio anamchukulieje Mungu wewe. Lakini huyu mwanamke alivyokuwa anamchukulia Mungu sio tofauti na hawa. Alijua Mungu alikomtoa. Anakumbuka Mungu aliyofanya kwake. Namna unavyomchukulia Mungu na namna unavyoishi leo. Unamwonaje Mungu? Fikiri ungekuwa ni wewe ndio unapewa chakula labda. Alafu unampea kwenye sahani ya udongo. Mpeni sahani ile la mbwa lile kule bana.
Sahani ya waheshimiwa hii. Wewe unaisikia, unaikula hapo, unaisikiaje? Unaisikiaje? Fikiri huyu Yesu alisikiaje kwao. Ndio maana anasema jamani, mbona mnamtaabisha? Mwacheni, mwacheni. Amefanya jambo jema, nyie hamjui, ambalo hataondolewa hata akifa. Popote injili inapohubiriwa, tendo hili alilofanya huyu mwanamke litakuwa dhahiri. Tafuta kufanya jambo kwa Mungu, kwa sababu uhusiano wako na Mungu ni wewe na Mungu, sio jirani yako, sio rafiki yako, sio ndugu yako, sio baba yako, sio mume wako, sio mke wako. Upendo kwa Mungu unapima wewe na Mungu, sio wewe na rafiki zako. Hawa ni wanafunzi waliotembea na Yesu, ndio wanaona hastahili kupewa, asema mwacheni, amefanya hivi kwa ajili ya maziko yangu, anaandaa kifo changu, anaandaa kuzikwa kwangu. Mwacheni huyu mwanamke, yeye yuko rohoni, anajua anachokifanya, sio nguvu zake, ni upendo wake kwa Mungu ndio unafanya afanye anayoyafanya. Pigie Yesu makofi. Kanisa la Mungu, Mungu anaupima upendo wako kwake. Usikae ukamwangalia mtu leo amevunja moyo na watu kutoa mahali popote. Mtu akitoa ajifanya maskini, watu wezi, majizi, sio maskini, majizi, sema majizi. Yaani watu wana roho hivi, akiona mtu amepewa, zote hizi mtaji kabisa. Hapa ningepandisha chumba hapa, chumba kimoja hapa. Anawaza kupandisha chumba tu. Bwana asifiwe. Bwana akupe kuelewa haya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufungue moyo wako, uone ambavyo upendo wako kwa Mungu anapoupima ukoje kwake. Umevunjwa moyo na hawa wanafunzi, umevunjwa moyo na hao manyaunyau baada ya kusemwa. Umeogopa kusema kitu cha Mungu kwa sababu watu watakusema. Umeogopa nini? Umeogopa nini? Nani unayemuogopa zaidi ya hawa au Mungu? Fikiri kuhusu haya. Fikiri kuhusu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Upendo wako kwake unapimwa kwa yale unayoyatenda, kwa msimamo ulionao kwake. Uko tayari kufa, uko tayari kwa chochote kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Nitafanya kwa ajili ya Mungu, haijalishi. Nitaomba kwa ajili ya Mungu, nitafunga, nitakesha, maadamu nafanya kwa ajili ya Mungu sitaacha, haijalishi watu wanasema nini. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Twende mbele kidogo. Je, unaweza kutoa kuliko wengine? Angalie Mwanzo, baba yetu Ibrahimu, Mwanzo 22 mstari wa 12 koma na wa 15 na 18. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 12 koma na mstari wa 15 na 18. Sikia alifanya nini?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 22, sura ya 12 na sura ya 22 na mstari wa 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Ehe. Ehe. Sikia. Eh.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zake.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia wataibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Mm.
Basi Ibrahimu akawaambia vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Tuangalie ule wa 12. Amen. Wa 12 anasemaje? Oh, usimnyoshee kidole mwanao. Sasa nimejua. Sema nimejua. Sasa nimejua unanipenda. Kama ukinizuilia mwanao wa pekee, wewe sasa umeokoka. Wokovu wako unapimwa. Wokovu wako unapimwa. Upendo wako utapimwa, unapimwa. Kama hujapimwa utapimwa. Na kama ulishapimwa, unajua Stella ananipenda. Umepimwa upendo wako katika yale magumu unayokutana nayo. Haukuweza kumzuilia Haukuweza kumwacha, haukuweza kumkana, pamoja na vurugu ulizokutana nazo, pamoja na makubwa uliyokutana nayo, lakini hujamwacha, lakini bado unampenda. Akamwambia, sasa ninajua kwamba unanicha, ninaelewa, ninajua unanipenda. Kwa sababu hii akaapa, akasema anasema usiape. Mungu ndo kaapa kwenye Biblia nzima, kaapa yeye. Anasema usiape kwa lolote, yeye kaapa. Yaani kumwambia tu ni kama Ibrahimu labda hata nielewa. Yaani amefanya kitu ambacho kimemchanganya mzee, kimemchanganya aliyeumba. Anasema Mungu akaapa, akasema Ibrahimu. Ndio maana Israeli hata ungetukaneje, miji tu inashindaga tu. Kwa sababu aliapiwa na Mungu. Haleluya. Utashinda malango ya adui zako. Ndio maana kila vita yeye ni kushinda. Hata iweje anashinda. Hata kwenye mega dunia inayokuja watapambana, watapambana na ulimwengu mzima, watapigwa, watapigwa, hawataweza. Mwishoni, wakati kama wanaelekea kushindwa, watainua macho yao juu, watamuita Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Atashuka kwenye mlima wa Mizeituni, akikanyaga pale atakomesha vita. Piga Yesu makofi. Wameumbiwa kushinda, lakini kuna mmoja, kuna baba mmoja amefanya jambo la pekee. Alikuwa naye Ishmaeli, akasema ondoa huyu, fukuza. Kafukuza, ni miaka 14, hajui ameenda wapi, wala atamkuta wapi. Anafurahi sasa, ndio yuko anafurahi, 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 kaona hivi Isaka njoo. Naam baba. Isaka mnyenyekevu, kafundishwa adabu, kafundishwa utii, anampenda. Anamwambia oya, katoe kule. Katoe wapi? Katoe mlimani kule. Katoeje? Yani kama hivi maliza. Akamwangalia Sara, mwanamke huyu nikimwambia huyu hapa atapiga ngumi Sara za karate za aina zote. Amen. Amen. Akatoka kimya. Mtoto wake njiani anamwambia, yeye anaupima upendo. Baba, siku zote tunataka kuchinja kondoo, hatuna mbuzi, hatuna ng'ombe, tumebeba tu kuni. Akasema wewe dogo tulia, Bwana atajitwalia. Moyoni huko analia. Amen. Bwana atajitwalia. Bwana atajitwalia. Anafika mahali anamkamata. Hebu niambie, alikuwa ni huyu ni mzee, amen. Huyu ni kijana ndo ameanza, angeweza kukurupuka, lakini Isaka akafundishwa unyenyekevu. Amen. Anafunga baba, yani mimi amekaa tu kimya. Kumbe mimi ndo kondoo. Kumbe ndo roho yangu naiweka kwako Bwana. Kumbe kondoo mwenyewe ni mimi, siku kumbe kondoo mwenyewe ni mimi. Kakaa tu kimya, katulia. Jamaa ameshika kisu kwa kumaanisha anataka ashushe, mpaka anataka kushusha sauti. Isha Ibrahimu, Ibrahimu. Shusha mkono wako, usimzuru mwanao. Akashusha. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Tazama Kristo yuko hapo. Haleluya. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Alikuwa anaonesha unabii wa Kristo, anatembea, anamuona Yohana, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Wakati Yesu anapita, wakati Yesu anapita, ndio kondoo ambaye aliambiwa Ibrahimu, usimuue, yuko mwana kondoo mchinje. Sasa nimejua, sasa nimeelewa kwamba hakuna cha kukutenganisha na mimi. Hata Isaka hajakutenganisha na mimi. Ulijua nimekupa, naweza kumfufua tena, naweza kukupa mwingine. Ikiwa ametoka kwenye tumbo la mwanamke wa miaka 100, tumbo lililotepeta, tumbo ambalo haliwezi chochote, chochote haliwezi, lakini mimba ilikaa, mimba ilikaa kwa mwanamke Sara. Ibrahimu alielewa, alimjua Mungu kwa namna ya upana. Badilisha mtazamo wako juu ya huyu Mungu. Siku utakapobadilisha mtazamo wako na kuanza kumtazama aliyeumba mbingu na nchi ni namba moja, hakuna jaribu la kukushinda kwenye dunia hii katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuomba, kufunga, kukesha kuliko wengine. Unaweza kuomba, unaweza kukesha, unaweza kufunga kuliko wengine.
Bwana upima upendo wako kwake. Fungua Wakorintho wa pili 8:8. Sikia anachosema Wakorintho wa pili 8:8. Mimi nitaisoma hii.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 8. Biblia ina sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengi, kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu.
Nijaribu unyofu wa upendo Ya kwangu imesema vizuri, nasema hivi, siwaamrishi, lakini nataka kujaribu unyofu wa upendo wenu kwa kulinganisha na bidii ya wengine.
wenu.
Nataka kuiandika hii kama unaweza kuiandika, ni nzuri sana. Siwaamrishi, lakini nataka kujaribu unyofu wa upendo wenu kwa kulinganisha na bidii ya wengine. Upendo wa unyofu wako unalinganishwa kwa bidii na we. Unafikiri umefunga, nimefunga siku 300. Anatokea mwenzie mwaka mzima, hey, mimi nifikiri 300 nyingi. Alo, na mwaka mmoja akifikia yeye mwaka, anatokea mzee anasema nifunga miaka 7. Miaka mingapi? Nikasema hey, sasa hii Mungu hii sasa. Miaka unalinga nimefunga miezi 6. Mwingine amekaa chini yako hapo, unaye miezi 6 tu. Mimi leo hii ni siku ya 340, bado tu ngapi nifike mwaka? Moyoni sasa leo mchungaji, Bwana asifiwe. Nimefunga siku miezi 6. Kimtafuta Bwana wa mabwana. Haleluya. Afu anatokea mwenzio ana mwaka wa 5, rika kasekete mando ripakasata oriama, nimetoa sana milioni 10 nimetoa. Anatokea mwenzio wa bilioni 1. Anatokea mwenzio wa bilioni 10. Haleluya. Haleluya. Unapimwa upendo wako na unyofu wako kwa bidii ya wengine. Ukikaa darasa la wajinga ukawa namba 1, wa kwanza mpaka maksi 20, unajiona hey, darasa wote watoto 400. Maksi ngapi? Watoto 100 ngapi? Sasa unatolewa na wewe sasa ukafananishwe na vichwa, sema na vichwa ambao wao ni 44, 45, 49 kwa 50. Amen. Wewe 20 kwa 50 unajiona umefanya nini? Umefanya sasa unakutana na watu kule, yeye ni 50, 48, 49, 50. Alafu unakutana pale ndio unajiona. Wakati kuna watu 40, wewe ndio wa mwisho wa shule hii. Kwa usilinganishe na walioshindwa. Amen. Jilinganishe na wenye bidii. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usilinganishe na walioshindwa. Tafuta wenye bidii, tafuta waliofanya vizuri, jilinganishe nao. Tafuta kwao, kompea hao ndio kujivunia, jilinganishe na hao, sio viraza wenzako. Wewe ndio umeshinda, umetokea tokea huko. Hapana. Anasema unyofu wenu unalinganishwa na bidii ya wengine. Ikiwa wana wa Sayuni mnaomba Mungu, usijisifu, jilinganishe na bidii ya wengine. Utakuta wengine wana bidii kuliko wewe. Utakuta wengine wanampenda Mungu kuliko wewe, unashangaa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bidii yako inalinganishwa. Tamani kufanya zaidi ya wengine. Tamani kufanya zaidi ya wengine. Kama leo ulifanya hivi, tamani kesho ufanye zaidi ya leo. Tamani kesho ufanye zaidi ya leo. Hivi ndivyo utaona upendo wako kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila siku panda viwango vyako vya sadaka. Kila siku panda viwango vyako vya maombi. Panda viwango vyako vya neno. Panda. Jana nilisoma sura 1. Leo nitaenda 1.5. Kesho nitahidi 2. Mwezi huu nimesoma 2 2. Kesho nitahidi 3. Mwezi ujao nitahidi 4. Kuwa, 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 ongezeka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kazi yako, utumishi wako ndio unabadilisha upendo wako, unadhihirisha upendo wako. Utumishi wako kwa Mungu unadhihirisha upendo wako. Kazi yako, mabano, utumishi wako ndio unadhihirisha upendo wako kwa Mungu. Ukiangalia Wakorintho wa pili tutasoma 11:22 mpaka 33. Tutasoma kazi yako kwenye mabano, utumishi wako ndio unadhibitisha upendo wako kwa Mungu. Sasa hapa nataka niongee kwa habari ya utumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Kusoma Wakorintho wa pili 11:22 hadi 33, nitaizungumzia tu. Anaongea habari ya Paulo akijisifia kwa wengine. Sema wao kama ni Wayahudi na mimi Myahudi, na mimi ni Mwebrania kama wao, na mimi ni mtume kama wao, lakini mimi ni zaidi ya wao. Amen. Anaanza kujisifia, anaisifia sasa. Mimi ni zaidi yao. Kwa vipi? Kama ni njaa, nimelala njaa mpaka njaa ikasema shikamo. Halo, kama ni kupigwa, nimepigwa mapigo. Amen. Kama ni shida nyingi, anajivunia yale aliyoshinda katika Kristo. Wewe unajivunia nini? Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu na nyumba London, na nyumba Marekani. Mtumishi huyo nimefanikiwa sana, na ndege 4. Huyu jamaa vipi? Hajui cha kujisifia. Sikia Paulo anajisifia udhaifu wake, anajisifia ushindi wake, anasema kama njaa mara sikumwacha Yesu. Kusha kuchwa, hatari za mjini, hatari za barabarani, hatari za usiku, hatari za wanyang'anyi, hatari za wakati wote, sikumwacha Bwana. Katika mazingira yote naidumu kumpenda Mungu. Anajivunia, nalikuwa zaidi yao, nalikuwa zaidi yao. Wakati wao wanafagia saa 10 jioni, mimi niliwahi saa 12 asubuhi, ukuta deki kanisa limedekiwa. Haleluya, haleluya. Nampenda binti mmoja, alifanya jambo la kushangaza sana kwenye kanisa. Alikuwa anawahi kila siku saa 9 anakuja kanisani anaomba, saa 10 anaanza kudeki, anadeki kanisa, anadeki, anapanga vya watu. Akifika saa 12 asubuhi, saa 1 kanisa safi, hawajui nani kafagia. Naliyafanya haya wakati nimeokoka. Mungu wa mbinguni ni shahidi. Nisali kanisa ambalo mchungaji alikuwa anasali kwenye gofu, na kuku alikuwa anakaa mno analala. Kuku alikuwa anakunya mavi, wale kuku utafikia umealikwa ili kukuvunja tu moyo. Sikuwahi kuvunjika moyo. Amen. Amka saa 7 naomba mpaka saa 9. Saa 10 naanza kudeki kanisa. Amen. Nafagia, naanza kudeki. Alafu ilikuwa kuna mabenchi, kwa mna viti. Kuna mabenchi haya, tumeweka mabenchi. Yamekunya kwenye mabenchi, yani sasa kazi ya kuosha mabenchi na kufagia. Wanakuja mabinti asubuhi saa 1. Naangalia wazee wa kanisa ama shemasi. Sijawahi kuwa shemasi, sijawahi kuwa shemasi, sijawahi kuwa mzee wa kanisa, nimekuwa mchungaji. Haleluya. Narudi, sijawahi kuwa kiongozi wa kwaya, kiongozi wa vijana, sijui shemasi, sijui mzee, sijawahi kuwa na cheo chochote unachokijua wewe ndani ya kanisa. Ila nimejikuta mimi mchungaji. Oh, nafikiri cheo ni heshima. Sikuwa mchungaji alikuwa anioni. Utumishi wako ndio heshima kwa Mungu. Ikiwa umepewa cheo ni thamana tu. Lakini bila hicho unatakiwa ufanye. Sikuwahi kulalamika. Anaona anayejua. Hata vitu na nimepamba vizuri safi kabisa. Ikifika Jumatano najua wanakaa wanashinda mambo Jumatano na wahi saa 6 mchana. Tafagia pale watu wanafika saa 10 jioni anakaa tu kwenye kiti pwe. Upendo unapimwa. Nampenda mama mmoja, haleluya. Ambi njoo ufagie, hana zamu, hana nini, utamkuta tu anafagia. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Zamu hii fulani na fulani mtafagia. Yaani mpaka na yenyewe katibu wa watu anasema na saa nyingine hata hatari sana. Bwana awape kuona neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati kama kuna ujenzi utakuta mchungaji amevaa kinguo hapa, watu wakifika wajui mchungaji nani, tunafanya kazi ya Mungu. Tafuta kufanya kwa Mungu bila kuona nani anafanya.
Mimi sinaga shida kufagia, kupanga viti, sioni shida. Amen. Ni sehemu ya maisha yangu. Sioni shida. Kufagia choo, sioni shida. Amen. Ningekuta mara nyingi nakuta sehemu nikuta hamna nafagia, na sio hicho tu. Niendaga sehemu naingia choo cha mtu. Hivi kuna binadamu anakaa. Mbona wako hivi? Nafagia, nitasafisha safi. Nilikuwa chuoni huko, nimefika choo watu wanaingia wanafunzi, yani kama hayaoni. Kwa kazi yangu mimi ni kuamka usiku nikitoka kuomba saa 8, saa 11 niko pale nafagia. Naoshea vyoo wanaingia mle ndani mtumishi wa Mungu. Pia wanakuta wanawake wakitoka mle na binadamu hao. Ndio tuko nao tufanye sasa. Sio mchungaji basi mchungaji atakia shike chochote. Amen. Upendo kwa Mungu unapimwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jibidiishe kumtumikia Mungu katika mazingira ulioko, bila kuambiwa, bila kusukumwa. Kama ni kushuhudia, kama ni kupenda watu, kama ni kusalimia watu, kama ni kufanya kitu cha Mungu, fanya kwa moyo, bila kusubiri kwa fulani atakuwa kiongozi. Nimekushuhudia, ni ushuhuda wangu, sijawahi kuwa cheo chochote ninachokijua. Amen. Na nilikuwa nasikia vizuri tu. Wazee wa kanisa wapo, mashemasi wapo, waimbaji wapo, lakini mimi nipo tu, nipo tu. Amen. Amen. Upendo unapimwa kwa Mungu. Unawaije? Unatembeeje? Unaombeje? Wakati wa mvua, mimi huwa napenda sana mvua Jumapili inyeshe. Lakini kanisa hili, kwa kweli mmeshinda. Nataka nione watu hawaje. Jumapili na mvua, nakuta watu wamekuja. Unaona, hata iweje? Amen. Hainizuii mimi kwa Mungu mvua. Hata naambia kwani mvua hata kama na mwamvuli, kwani shida, kwani kiroho wewe inakuuma nini? Kwani ukija hapo kwa umeroa afu kamsikia Mungu wewe unapungukiwa nini? Kwani wewe katope? Mvua hawataki, joto hawataki, baridi hawataki, jua hawataki. Sasa Mungu awape nini? Sema hakuna kitu cha kunitenga na upendo wa Bwana. Mwambie Yesu nisaidie, kisiwepo cha kunitenga na wewe. Mimina pendo lako ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Nisaidie Bwana. Pale nilipolalamika na kufanya katika uduni, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nisamehe Bwana. Pale nilipojilinganisha na wengine, nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Hebu kila mmoja aombe. Mwambie Mungu kitu kupitia somo hili. Ikiwa kuna kitu Mungu amesema na moyo wako, inamisha, zungumza naye, yuko hapa. Mwambie Yesu, naanza upya na wewe. Najua unalijua, unajua kuingia kwangu, unajua kutoka kwangu, unajua njia zangu. Yesu anakujua. Akamwambia Petro, kama wewe wajua kwamba nakupenda. Unajua Bwana, mimi sijui, najua wewe unajua. Petro akamwambia Yesu, najua unajua. Mwambie Yesu, najua anajua. Anajua kwamba unampenda. Anajua kwamba umepunguza upendo wake kwake. Amejua unamnungunikia, umeacha kuomba unanungunika. Anajua umeanza kulalamika. Anajua malalamiko yako. Mwambie Yesu, nisamehe. Nisamehe Bwana. Leo nimeelewa, leo nimefahamu, leo nimetambua upendo wangu kwako unapimwa. Unanijua kuingia kwangu, unajua kutoka kwangu, unajua kwenda kwangu. Nisaidie Bwana. Mwambie Yesu, naweka agano kwako. Mimi na pendo lako ndani yangu. Nipe neema ya kukupenda, nipe neema ya kutembea na wewe. Nirudishe upendo wangu wa kwanza. Akasema, je, upendo wako wa kwanza uko wapi? Upendo wako ule wa kwanza uko wapi? Ule upendo wa kwanza kwa Mungu. Ulipenda ibada, ulipenda mifungo, ulikuwa unatoa, ulikuwa unasaidia watu. Ule upendo uko wapi? Mwambie Yesu, rejesha. Ni kweli nimepoteza ule upendo wangu kwa kwanza, upendo wangu wa mikesha. Nalitoka nikashuhudia, nalitoka nikahubiri. Leo ninalala, leo ninakaa. Nisaidie Bwana, mimi na pendo lako kwangu. Anauliza, upendo ule wa kwanza umeenda wapi? Umeenda wapi? Ule upendo wa kwanza uliokuwa nao kwa Kristo, ulijitoa kwa Kristo, ulikuwa tayari kufa, ulikuwa tayari kupigwa, umeenda wapi? Nini kimezuia? Je, ni hiyo jaribu? Je, ni hiyo tabu? Je, ni hiyo shida inapunguza upendo wako kwa Mungu? Kwa sababu hajakujibu maombi yako. Umefunga siku 40 hujapata majibu. Umefunga mwaka mzima hujapata majibu. Upendo wako umeanza kupungua kwa sababu ya majibu ambayo hujapewa. Mungu anakuuliza, je, ni hilo tu ndio la thamani? Umesahau uzima Mungu aliyokupa, umesahau afya Mungu aliyokupa.
Mwanamke, mwanaume, kwa nini unalalamika? Kwa nini unanungunika? Kwa nini unalia kwa kunungunika na kulalamika? Hata unatamani kuacha ibada, unatamani kuacha wokovu. Mbona Bwana hajanijibu? Mbona Bwana amechelewa? Mungu anipende, mbona hajafanya 1 2 3, amefanya kwa fulani. Hapana, Mungu hana upendeleo. Mungu anakuanzia mawazo yaliyo mema. Geuka leo, umpende Bwana kama Martha na Mariamu. Umpende Bwana kama Martha na Mariamu. Yesu akasema ametenda alivyoweza. Mtumikie Mungu kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa kazi zako, kwa yote ulionayo. Mtumikie Bwana, mtumikie Bwana. Siku moja utakuta hazina yako mbinguni. Siku moja utakuta nyumba yako imejengwa kwa ushuhudiaji wako, kwa utoaji wako, kwa kazi ya Mungu. Yesu anarudi. Lipo sakata. Nisaidie kanisa la Bwana. Naombea watoto wako hawa. Saidie kila mmoja Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaweka agano leo la kukupenda siku zote za maisha yangu. Nakupa moyo wangu, nakupa moyo wangu, nakupa moyo wangu, nakupa akili zangu, nakupa ufahamu wangu, nakupa Yesu, unitumie vile utakavyo, vile upendavyo. Sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana. Ni kitu gani cha kunitenga na upendo wako? Hakuna kitu cha kunitenga na upendo wako. Nisaidie Bwana. Roho Mtakatifu, na ukabidhi moyo wangu, na kabidhi maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, Mungu, sema kitu kwa Mungu. Wakati huo kuna mtu anataka kuokoka, njoo mbele. Ikiwa uko hapo anataka kuokoka, umpe Yesu maisha, njoo mbele. Hujawahi kuokoka, endelea kuomba, mwambie Mungu kitu, mshukuru Mungu. Nazungumza na yule ambaye unafahamu hujaokoka, hujawahi kuokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, unatamani Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Pita mbele nikuombee, pita mbele nikuombee. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, anataka umkiri kwa kinywa chako mwenyewe. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nazungumza yule ambaye anatamani kumpa Yesu maisha. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Nazungumza na wewe ambaye umekaa kwenye kiti hapo hujaokoka, unatamani leo umpe Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pita mbele uokoke. Pita mbele umpe Yesu maisha yako. Umpe Yesu maisha yako. Kuokoka ni kuamua moyoni. Kuokoka ni kutaka moyoni. Asante Yesu. Yesu anao watu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Usikae, usirudi nyumbani hujaokoka. Usijidanganye. Yesu anakujua hujaokoka. Hujawahi kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako mwenyewe ya kwamba ni Bwana. Sio wokovu wa wazazi, sio wokovu wa ndugu, sio wokovu wa mjomba. Wokovu ni wa kwako binafsi. Unamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, ya kwamba Yesu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Sijawahi kuokoka na kutaka na maisha yangu. Bado, bado, bado. Yamkini huko unajiuliza uliza, huko mtu na maswali mengi moyoni mwako, si nisimame, si nisiende. Hapana, simama. Hiyo sauti ya kusema kaa sio ya Mungu. Sauti ya Mungu, njoo, njoo mbele nikuombee. Ni nafasi Mungu ameitoa ya kupatanisha ili upendo wa Mungu uingie ndani yako. Uingie, njoo, njoo, yes, njoo, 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 yes, yes, njoo, njoo, umpe Yesu maisha. Yes, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hakuna mtu ajaye kwako. Asante Yesu, asante Yesu. Umechukua uamuzi mwema, uamuzi bora. Bado wewe, bado usikae, usikae, usikae. Ni nafasi ya pekee, ni nafasi ya pekee ambayo Bwana ameitoa kwetu leo. Oh, makashekete. Unasubiriwa wewe, unasubiriwa wewe. Tunakwenda kumpatanisha na Mungu. Yesu aingie ndani yako. Usibishane na hiyo sauti inayokuambia hapana, utaenda kesho, utaoka kesho. Sauti ya Mungu, kesho yako haujui. Haujui kama tukitoka hapa utafika jioni, haujui kama kesho utafika, haujui kama Jumapili utafika. Kumbe wokovu ni sasa. Saa wokovu ni sasa. Saa wokovu ni sasa. Unajua hujawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chako binafsi. Pita mbele. Yes. Ndio. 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 Tunakusubiri. Ndio Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Gusa moyo wake. Muondolee hofu.
Kwa jina la Yesu. Roho ya hofu naikemea ndani yako. Roho ya hofu ikuachie kwa jina la Yesu. Hofu ikuachie kwa jina la Yesu. Simama, njoo mbele. Simama, njoo mbele. Ni nafasi yako. Yesu anakuita, amenyosha mikono yake, anataka kusamehe dhambi zako. Kama yule mwanamke mkahaba akamwambia umesamehewa dhambi zako. Na leo ni siku ambayo Yesu anakusamehe dhambi zako zote. Anafuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu na analiandika leo jina lako kwenye kitabu cha uzima. Na Yesu akija, unaenda kwa Baba mbinguni. Ndio. Ndio. Yes. Mliofika mbele, fuatisha maneno haya. Sema kutoka ndani ya moyo wako. Kuokoka ni kukiri kwa kinywa. Utafuatisha maneno haya, ukiyasema kutoka ndani ya moyo wako, Yesu anasikia, Yesu anaona. Semeni, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na wewe yamkini huko huko natamani ufuatishe maneno haya kwa imani na utasimama baada ya kumaliza, sawa. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Sistahili kusimama mbele zako kwa maovu, kwa dhambi, kwa machukizo niliyokutenda. Bwana, unisamehe, unisamehe, nisamehe Bwana. Kama yule mwanamke Martha uliyemsamehe dhambi zake zote, na mimi leo ninakuja mbele zako kwenye miguu yako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe uovu wangu, dhambi zangu, machukizo yangu yote niliyotenda mbele zako, naomba unisamehe, nisamehe Bwana. Ufute uovu wangu, futa dhambi zangu, futa makosa yangu, futa machukizo yangu mbele za uso wako. Damu yako inioshe, inisafishe. Kwa damu yako niwe kiumbe kipya, nifanyike kiumbe kipya, ya kale yote yapite kwa damu ya Yesu. Maana umesema utaondoa dhambi zangu kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kunipokea. Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu, natoa kwako maisha yangu. Ninaomba Bwana, kuanzia leo maisha yangu niyakabidhi kwako. Utembee na mimi, uniongoze kufika mbinguni salama. Damu ya Yesu inisafishe. Naandika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, na mimi niwe miongoni mwa walioalikwa kwenye karamu yako. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunikubali. Maisha yangu niyakabidhi kwako katika jina la Yesu. Nyamaza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante Bwana kwa kuja. Asante Bwana kwa kuja. Asante Bwana kwa rehema na huruma zako. Umeondoa dhambi zake kama wingu zito limeondolewa mbele yake kwa damu yako takatifu. Asante Yesu kwa kumkubali. Asante Yesu kwa kumfanya upya katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa kufuta dhambi zake na kuondoa uovu wake kama wingu zito kwa damu yako takatifu. Umemfanya kwa kiumbe kipya kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuondoa dhambi zake na uovu wake kwa damu ya Yesu Kristo. Maana umesema kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo uovu wako umetupwa na kuweka mbali nawe kwa jina la Yesu. Wala Bwana hakumbuki uovu wako tena. Umesamehewa, umesamehewa kwa damu ya Yesu. Na mimi natangaza msamaha kwa damu ya Yesu. Roho yako imesamehewa, maisha yako imesamehewa. Akusamehe dhambi zako na ukuponya magonjwa yako na ukuponya taabu zako. Kila ugonjwa uliosababishwa na dhambi uondoke kwako katika jina la Yesu. Kila ugonjwa uondoke kwako, kila laana iondoke kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo laana iondoke kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni kiumbe kipya kuanzia sasa, umeunganishwa na watoto wa ufalme. Haki za malaika kukuhudumia kuanzia sasa. Damu ya Yesu na kufunika, uingiapo na kutoka ukauone mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba na kushukuru. Amen.